Naam. Kuhusu mwanamke, tukiendelea katika part 2 tuliyozungumza kuhusu mwanamke mwenye hedhi katika mwezi wa Ramadhani. Mwanamke mwenye hedhi wa siku ya Lailatul Qadri, na yeye ataka kupata nasiban min layali al-Qadri, layali al-Qadri udi fi suudi. Masiku makubwa haya hayakumpambanua mtu wala kumweka mtu kando, watu wote washirikiana katika usiku huu, na tutaeleza mwanamke vipi naye yajishirikisha katika khairi kama hii. Jambo la kwanza, apata thawabu ya istislami na ridhaha biqada'i llahi ta'ala, fahiya muta'abbada fi imtithali awamiri llahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yeye kwanza kule kuwa amefanya istislamu, kwa kuwa yeye pengine alikuwa ataka kufanya nini, ale dawa, sijui asimamishe damu, kama tulivyozungumza masala hayo kuwa wanazuoni wengi wamesema haifai, wengine wamesema haifai, lakini kwa sharti isilete madhara. Lakini huyu bibie akasema mimi sitofanya hivyo kwa sababu Mungu ndo ameshaniandikia. Akaridhika na ile qadaullah, kulikuwa ameridhika tayari yeye yuwapata thawabu. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Kwa hiyo yeye afata kwa haikumpatia nafasi muumini wa kike wala kiume anapo amrisha Allah subhanahu wa ta'ala jambo au mtume wake, ikawa yeye atakuwa na khiara, atakuwa na nini, khiari baina kufanya jambo na kuliacha. Mimi nafuata kwa kuwa hili ni jambo qad katabahu Allahu ala banati Adam, kwa hiyo mimi nafuata hivyo. Tayari yeye ashaingia kwenye ibada. Pili, thawabu zake zaendelea in kana laha ada fil ibada, ikiwa yeye ana ada, in kanat laha adatun fil ibada, basi yeye atapata thawabu zake kama kawaida, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Imam Bukhari, idha marida al-abdu au safara kataba Allahu lahu min al-ajri mithla ma kana ya'malu sahihan muqima. Mja anapokuwa mgonjwa au amesafiri, Mwenyezi Mungu humwandikia kutokana na ujira kama alivyokuwa akifanya alipokuwa yeye mzima ama alipokuwa yeye hayuko katika hali ya safari. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil madinati aqwaman, Mtume alitoka na masahaba katika Ghazwat Tabuk kama sikosei, akawa yuwasema kuna watu Madina, inna fil madinati, kuna watu, si watu wote, wale wenye nia na azm. Inna fil madinati aqwaman ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa wa huwa ma'akum illa wa hum ma'akum habasahum al'udhru. Katika Madina kuna watu ambao kwamba hamukati masafa wala hamupiti miji isipokuwa nyinyi wao kuna nyinyi katika ujira. Na ndio maana katika riwaya nyingine ya Imam Muslim, wa fi riwayat Muslim, illa sharakukum fil ajri, isipokuwa wao washirikiana na nyinyi katika ujira. Habasahumul udhru, kilichowazia wao wana sisi wana udhuru. Kwa hiyo ndugu zetu, madada zetu, hii ni bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mko na sisi na mko na wale wenye kufanya ibada 100%, bal nyinyi mweze mkapata thawabu zaidi kwa kadri nitakavyokuja elezea habari ya masala ya nia. Kwa hiyo hadithi yatutosheleza sisi ya kuwa ukiwa una ada ya kufanya ibada, basi masiku haya mengine yatakayokuwa yamepita na yuko katika hali hiyo, ujue wewe uko katika saada na ziada na taa, kwa sababu ya ile ada yako kabla ya kufikiwa na hali kama hiyo. Jambo la tatu, kuwa na nia ya kuwa mimi nikisafika tu nitasimama kuswali, nitasoma juzu kadhaa, nitafanya katika ibada ambazo kwamba sikuzipata kufanya kadha wa kadha, na mimi niwapate wenzangu. Basi ile nia yako tu. Na ndio maana katika athar, mwenye kutia nia kusimama qiyamul layl kisha hakupata kuinuka, basi yeye atakuwa amefanya nini? Amepata thawabu ya kusahau ile nia, innamal a'malu binniyati. Na ndio maana Mtume hapa asema innamal a'malu, yani amali huzingatiwa nia. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu asema kuhusu masala udhiya na vichinjo, zile nyama zilizochinjwa wanyama hazimfikie damu zao wala hazimfikie mifupa yao, lakini kinachomfikia Allah ni takwa yenu. Kwa hiyo kinachomfikia Allah ni nia yako, si hizi madhahiri ibada. Na ndio maana katika athar imekuja niyatul mu'min khairun min amali, nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake.
Kwa sababu gani? Kulikuwa ametia nia kisha hakuweza kufanya, tayari shaandikiwa thawabu ya kuwa mwenye, kama ilivyokuja katika hadithi, mwenye man hamma bihasanatin walam ya'malha kutibat lahu hasana, mwenye kuwa na hamu ya kufanya jambo la khair kisha kufanya, huwa tayari ashaandikiwa. Sasa si hivyo tu, ile tahasuri yako kwa wewe hukuweza kufanya na unataka kufanya na una azma kubwa, basi wewe tayari ile nia inakuwa ni amal biduni amal. Ndio maana ikawa niyatul mu'min khairu min amali, nia yako huwa ni bora kuliko amali, kwa sababu wewe ile tahasuri yako haingii riaa, hakuna anayeiona kuwa umehasirika, umepata tabu au hukufurahia kuwa hukupata kushika mswahafu kusoma, kuswali qiyamul layli, waona tabu. Ile dhamiri yako kuwa iko hivyo, tayari Mwenyezi Mungu hukupatia nini? Thawabu. Yule mtu ambaye kwamba ameifanya ile jambo alanan, wazi wazi, thawabu zake za kupungua, kwa sababu yeye aweza kuwa na riaa, aweza kuwa na ghurur, aweza kuwa na ujub wa kujiona, mimi swali bana siku, yani siku 10 mimi nilikuwa katika itikafu tu, hakuna hata siku moja mimi ilinipita mimi, yani kama anakuwa 100% yeye amepata. Kumbe wewe ulikuwa na azma na hasra, umepata kushinda yeye, kwa sababu niyatul mu'min khairun min amalihi. Jambo la nne, kuna mengi ya kufanywa, kuna istighfar, kuna salatu ala nabi, kuna samaa Quran, kuna kusikia mawaidha. Na sasa hivi masha Allah ma video, ma YouTube na nini, vitu vingi, yani alwasail muntashira, vitu vingi vipo vya kufanya khairi, vya kufanya wewe usikilize khairi. Watoto wakisoma Qur'an, wewe ukisikiliza unapata thawabu, kwa sababu kuna istimai na kuna samai. Sio mwenye kusikia tunapata thawabu, mpaka ipatikane ile istimaa na insaf. Kwa hiyo na wewe unashiriki katika ujira. Kuna kutoa sadaka, kuna kufanya mambo mengi sana, ile kushughulika tu kumwekea mume wako chakula cha futari, kuweka katika suhuri, kumwamsha, kuamsha watoto wakafa, zote hizo zaingia katika. Kwa hiyo hunaka a'malun kathira, isifungike tu kwa mwanamke bwana, mimi sisomi, sifai kuswali, sifungi, basi wewe ni kama uliofanywa hajri manzili, umefungwa pahali, hufai kufanya. La, wewe unaweza kufanya mengi kuliko haya mengine yanayofanywa. Jambo la tano, na hapa ndo kuna bishara ya Nana Aisha, kana ameisoma hii kadhia ambayo kwamba sasa hivi imetufikia ya kuwa mtu ikifika katika Lailatul Qadri afanye nini, na yeye hawezi kusoma tena haidh. Alimuuliza Mtume, lau mimi nikafahamu niko katika Lailatul Qadri nifanye kitu gani? Mtume akamwambia, quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Akamwambia Nana Aisha, sema ewe Allah, wewe ndiyo mwenye kusamehe na wapenda kusamehe, basi tusamehe. Basi maneno matatu tu. Allahu akbar. Yani Mtume sallam ametufungia milango ya excuse na sababu kwa wale wenye kusema mimi mfanye nini, afadhali nilale tu. Mtume alipoulizwa afanye nini mwenye kuona Lailatul Qadri au mwenye kudhania kama yuko katika usiku wa Lailatul Qadri, nini cha kufanya? Mtume akasema aseme tu maneno haya mawili matatu. Hakusema aswali sana ili mwenye hedhi asije katoka, sababu aliambiwa aseme aswali sana au afunge sana, ama kweli asome sana Qur'an, ama atoe sadaka sana kwa yule ambaye kama hana sadaka hajui afanye nini, au pengine awe katika sehemu za umra kwa yule ambaye kama hana uwezo. Kwa hiyo amefunga funga hoja zote, aseme tu Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, kwa kumaanisha kwa neno hili kila mmoja aweza kulisema. Kwa hiyo ukiwa katika Lailatul Qadri usiseme kuwa afanye nini mwenye hedhi au mwenye ada zake, kwa sababu hawezi kusoma Qur'ani. Soma Allahumma innaka afuun na utamshinda yule anayesoma Qur'ani pengine, kwa sababu yategemea ile azma yako na uzito wa maneno yako na ikhlasi yako na khushu'i na hudhuri yako katika dua kama hizi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.